Na wabariki watoto wao waliopita katika matumbo hayo.
Ulijua tumbo hili litabeba hawa watoto.
Asante Mungu wa mbingu na nchi, bariki hata kama walikuwa wamepotelea mbali, hata kama walikuwa wameenda kwenye upotevu, katika jina la Yesu unasema nayafanya yote kuwa mapya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ulijua watapita kwenye tumbo la mama huyu. Ulijua watapita. Unamwambia Yeremia, kabla sijakufinyanga kwenye tumbo, unasema nilikujua. Kabla hawajaingia kwenye matumbo ya uzazi ya wamama hawa, wewe Mungu uliwajua.
Naomba uyafanye yote kuwa mapya Bwana, fanya yote kuwa mapya Mungu, katika jina la Yesu. Yafanye yote kuwa mapya katika jina la Yesu.
Kabariki uzao wa tumbo la mwanamke huyu. Kabariki uzao wa tumbo la mwanamke huyu.
Nambariki kila mmoja, nambariki kila mmoja Bwana, watoto waliotoka katika tumbo hilo siishi katika mambo ya laana katika jina la Yesu.
Kabariki uzao wa tumbo la mwanamke huyu. Kabariki uzao wa tumbo la mwanamke huyu. Usiutazame uovu wao, usiyatazame makosa yao.
Laana na mikosi utotoni tunakataa kwa jina la Yesu.
Ipo damu yako Yesu ikomboe uzao wao, ikomboe uzao wao kwa damu ya Yesu.
Maisha ya ukame kwa jina la Yesu tunakomboa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakomboa katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu uzao wako ukombolewe. Kwa damu ya Yesu ulimwengu wa roho ukose
Laana na mikosi, balaa na mikosi yote ambayo ardhi ilipokea kwa jina la Yesu tunaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
uhalali kwenye uzao wako. Ulimwengu wa roho ukose uhalali wa kuadhibu watoto wako, ukose uhalali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu wangu, ee Baba yangu, Bwana mwenye nguvu, naomba Mfalme wa falme, rejesha matumaini mapya, hata kama walikuwa wameshapotelea mbali, utafanya urejesho katika
Popote ulipo, ukomboe uzao wako, utariki uzao wako, ubariki na kuwabariki, wabariki na kuwabariki, wabariki na kuwabariki.
katika jina, katika jina.
Makofi kwa Mungu.
Mtazamaji wa Chimbo Habari TV, niko hapa maeneo ya kanisa la Moravian ushirika wa Nzovwe, ambapo ibada kuu, ibada ya maombi imefanyika hapa. Watu wengi wameombewa, naamini kwamba tunachotarajia zaidi ni kwa ajili ya kuweza watu kubarikiwa zaidi na zaidi. Lakini pia ibada imeongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonam Msangawale. Kutoka hapa katika kanisa la Moravian ushirika wa Nzovwe, kanisa lililopo maeneo hapo mkoani Mbeya. Mimi ni Emmanuel Mulire wa Chimbo Habari.